Ticha Mukoko Tonombe amekuwa nyota wa kwanza wa kigeni ama nyota mpya wa Yanga kuweza kupewa tuzo ndani ya klabu hiyo. Ticha Mukoko Tonombe amekuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kufanikiwa kupewa tuzo ndani ya kikosi cha Yanga, na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kukujuza kwamba ni nini ama ni jambo gani haswa, na taarifa nyingine mbalimbali ambazo ninazo nitakufahamisha hapa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Lakini nikukumbushe unaweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Baadhi ya updates tutaendelea kuweza kuziweka huko ama kuendelea kuweza kuzichapisha huko. Lengo ni moja, wewe kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Ni follow mimi kwenye Instagram au Twitter unimention na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Mukoko Tonombe ni miongoni mwa kiungo wa ukabaji ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga kwenye dirisha kubwa kwa msimu huu wa 2021, na anatajwa kwamba ni miongoni mwa nyota ambaye ataisaidia sana klabu hiyo ya Yanga, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo ameonekana kuweza kuzoea mapema sana ligi, lakini pia ameonekana kuweza kuzoeana mapema sana na wachezaji wengine, tofauti na kile ambacho kinazungumzwa kwamba timu bado haijapata muunganiko kwa ujumla, lakini Mukoko Tonombe katika eneo ambalo yeye analicheza tayari ameshaanza kuweza kuzoeana vizuri na anacheza vizuri katika eneo hilo na wachezaji wenzake akiwemo Faisal Salum, Feitoto ambaye amekuwa akicheza naye, lakini pia nimeona amecheza na Zawadi Mauya, na mechi zote ambazo amecheza na watu tofauti tofauti ameonekana kumechi nao ama kuweza kuenda nao. Hivyo Mukoko Tonombe anatabiriwa kwenda kuwa mchezaji bora zaidi katika kikosi cha Yanga. Kiungo huyo raia kutokea nchini Kongo, ambaye kwa sasa tayari nimembatiza jina la Ticha mimi, pamoja na Antonio Nugaz ambaye anamuita Ticha Mukoko Tonombe, amepewa tuzo ya kuwa ndiye mchezaji bora katika kikosi cha Yanga kwenye mchezo waliocheza dhidi yao na Kagera Sugar, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera. Mukoko amepewa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, yani man of the match, kuweza kufuatia kile ambacho aliweza kuweza kukifanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na Mukoko amepata kura zaidi ya asilimia 82 ambazo zilipigwa na mashabiki wa Yanga kwenye ukurasa wa klabu hiyo wa mtandao wa Twitter ambao walikuwa wakiendesha zoezi hilo, ama zoezi hilo liliweza kuweza kuendeshwa huko. Na tuzo hiyo ambayo kiungo huyo aliyetua ndani ya Yanga kutokea AS Vita alifunga bao pekee la ushindi katika mchezo huo. Ni tuzo ambayo amestahili kutokana pia na mchango wake mkubwa katika mchezo uliopita na kile ambacho aliweza kuweza kukionyesha. Kwa hiyo Mukoko Tonombe ndiye ambaye amepewa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mchezo kupitia kura ambazo ziliweza kuweza kupigwa na mashabiki wenyewe na si Yanga, na yeye akafanikiwa kuweza kuibuka na tuzo hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza kwa upande wa Yanga nafikiri kuweza kupata tuzo hii kwa wale wachezaji ambao wamesajiliwa wachezaji wa kigeni. Mukoko Tonombe amekuwa mchezaji wa kwanza, lakini pia ameonekana kuwa na mchango mkubwa katika michezo mbalimbali ambayo Yanga wanaicheza. Ukirudi siku kadhaa pia kabla ya Yanga kuweza kucheza na Kagera Sugar, Yanga alicheza na Mlandege, mchezo ulikuwa ni wa kirafiki, lakini pia Mukoko Tonombe ndiye alikuwa mchezaji aliyefunga bao ama ni miongoni mwa wale wachezaji ambao walifunga bao katika mchezo wao dhidi yao na Mlandege. Kwa hiyo unaweza kuona kwa Muda mchache au kwa kipindi kidogo ambacho amekwepo ndani ya Yanga na yale ambayo anayafanya, ametoa mchango mkubwa sana ama amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga, na tarajia kuendelea kuweza kuona makubwa ama mengi zaidi ambayo Mukoko Tonombe ataendelea kuweza kuyafanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wanajiandaa na mchezo wao dhidi yao na Mtibwa Sugar. Kikosi kipo katika maandalizi ya mchezo huo kuelekea siku ya Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9. Na Yanga anasema kwamba kituo kinachofuata ni Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili hii. Wanachama, wapenzi na mashabiki tujitokeze kwa wingi kuweza kuipa hamasa timu yetu. Ni Antonio Nugas, ofisa wa uhamasishaji, ndivyo ambavyo anasema ama ndio jambo lake. Kwa hiyo Yanga wana jambo siku ya Jumapili ya weekend hii pale katika mashamba ya miwa mkoani Morogoro. Kwa hiyo tutarajia pia kuweza kuona timu ikiibuka na matokeo ya ushindi ama Yanga wakiondoka na ushindi katika mchezo huo ambao unafuata siku ya Jumapili. Na Yanga wanasema kwamba daima mbele, nyuma mwiko. Mukoko Tonombe ndiye man of the match kwa mujibu wa mwananchi ama kwa mujibu wa wananchi wenyewe. Ticha wameamua kuweza kumchagua na kuweza kumpa tuzo hiyo ya kuwa mchezaji bora wa mchezo. Tusubirie tuweze kuona kipi ambacho atakifanya ama ni lipi ambalo atalifanya sasa kwenye mchezo ambao unafuata siku ya Jumapili. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba naitoe, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Jonas William, big up sana kwako, lakini pia Zaruna Mwanajimba anasema kwamba dirisha dogo kaka, tunamhitaji Makambo. Wakikaa utatu mtakatifu Makambo, Mukoko na Tuisila, walahi wa Arabu Koko. Haya, big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, bado anamtaka Makambo. Haya, big up pia kwa Halima Shabani, asante Halima Shabani kwa wishes, amenitakia happy birthday ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 20, ilikuwa ni birthday yangu. Big up sana kwako Mbogo Edward, na nikupe mkono wa kwaheri. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Derek Haonga, anasema kwamba Mukoko Tonombe tutawakera sana na Mukoko Tonombe. Kwa yeyote pia unaruhusiwa kuweza kuacha maoni yako na nitapitia na kuweza kutoa big up.
Wape salamu.